Hiyo posti ambayo ilikuwa nimeandika Twitter ni kama inavyojielezea, ni baada ya kuwa tumesikia kwamba serikali au bunge limepitisha sheria la kusema kwamba bangi itakuwa criminal offense. Sasa ni kitu cha kushangaza, na kama nilivyoelezea hapo, nimeshangaa vipaumbele vyetu na nimeshangaa kwa nini hicho kitu kinaendelea kuwa swala la kuzungumzika wakati kuna mambo mengine ya msingi zaidi ambayo tunayahitaji. Kiufupi ni kwamba nchi zilizoendelea au nchi za wenzetu, kadri siku zinazidi kwenda, uchunguzi na utafiti unafanywa na asilimia kubwa imeonekana kwamba ule mmea sio tatizo kubwa kihivyo kama ilivyofikirika. Bangi inatumika kama dawa, unaona, na vile vile kama mtu binafsi ameamua kuitumia kwa ajili ya kujifurahisha, recreation, anaruhusiwa pia. Ilikuwa bado haijaruhusiwa kwa kiasi kikubwa kufanyika kama biashara ya wazi, lakini kwa sababu kama recreation inaruhusiwa kama ambavyo sigara na pombe zilivyo, basi kuna watu wanatakiwa wapate leseni waweze kufanya hiyo biashara kihalali badala ya kuifanya kwa namna ambayo imekuwa ndio sio kihalali. Sasa kwa sisi kumsababisha mtu akikutwa nayo, whether anajifurahisha nayo yeye mwenyewe au anafanyia biashara, vyote eti aonekane kwamba ni criminal offense, ni kosa la jinai, ni kitu ambacho kimenisikitisha sana mimi, kwa sababu mimi sio mvuta bangi per se, ila siwezi kusema kwamba sijawahi kuivuta, unaona, ila najua kwa kuifanyia utafiti kwamba sio kitu ambacho unaweza ukakiletea matatizo au ukakicriminalize, unaona, na ukizingatia dunia nzima sasa hizi imejaribu kutengua hiyo criminalization ya bangi. Sijasema kitu kuhusu madawa ya kulevya kama ya mihadarati mingine kama si cocaine, heroin, sijui manini mengine hayo yote hayahusiani, lakini specifically kwenye bangi. Hayo ndio kwa maoni yangu, na ndio maana nika question vipaumbele, kwa sababu nchi za wenzetu saizi wanatengeneza dawa ambazo zinasaidia watu. Mimi najua kufika wagonjwa wa kansa, ile bangi inatumika kuwapunguzia maumivu na vitu kama hivyo. So kuna nchi sasa hivi zinatengeneza dawa na nini ambazo zinaingizia pato taifa, watu wanafanya biashara. Unaona, sasa unaisema ni kosa la jinai, jinai ambavyo hamna mtu mwingine amedhuriwa, ni mimi nimeamua kujidhuru mwenyewe, kama kweli inaleta madhara, alafu tena igeuze kuwa kosa la jinai. Kwa ndio maana nikasema kwamba sio, sijaelewa vipaumbele vya nchi yetu vinaenda wapi, viko wapi, au wanaotunga sheria huko bungeni ni wana upeo kiasi gani, wana elimu ya kiasi gani ya kuweza kusababisha kufanya kitu kama hicho, sababu kuna vitu vingine vinakuwa vinafanywa kimazoea au kimiemko, na vinaishia kuwa vina madhara kwetu badala ya kutusogeza mbele as a progressive society the same way the other parts of the world is. So hiyo ndio ilikuwa maoni yangu na ilikuwa self explanatory kwenye Twitter, lakini kwa kuwa umeniomba niongee zaidi, nimeamua kuelezea namna hiyo kwa mtu ambaye hakuiona au hakuelewa nilikuwa namaanisha nini.